Okay, asante. Kama tutakumbuka kwamba zoezi la ubadilishaji wa passport lilianza mara baada tu ya kuzinduliwa kwa mradi wa uhamiaji mtandao na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 31 Januari mwaka 2018. Na ilitolewa miaka miwili kwamba itakapofika tarehe 31 mwaka 2020 basi tutasitisha matumizi ya pasipoti za zamani. Kwa hiyo tulianza zoezi kwa maana ya kuweza kutoa kwa vituo viwili kwa maana ya uhamiaji makao makuu, lakini afisi kuu ya uhamiaji kwa upande wa Zanzibar. Lakini tulisema kama tutasogeza huduma hii karibu zaidi na wananchi, ambapo kwa sasa hivi tunavyozungumza tayari tuna vituo takriban 31 ndani ya nchi. Kwa maana vituo viwili ya uhamiaji makao makuu Dar es Salaam, lakini afisi kuu ya uhamiaji Zanzibar, lakini kuna mikoa 29 Tanzania bara pamoja na Zanzibar tayari imeshaweza kuunganishwa na mfumo huu wa utoaji wa pasipoti za kielektroniki. Lakini si hivyo tu, tumeweza kutoka nje ya mipaka ya nchi yetu na kuweza kuunganisha mifumo kama hii katika balozi zetu zote 44 zilizoko nje ya nchi, ambapo Watanzania waishio ng'ambo wanaweza sasa kuweza kubadilisha pasipoti zao kupitia balozi zetu zote 44 ambazo ziko nje ya nchi. Baadhi ya balozi hizo ni kwamba kwa Uingereza tuna kituo chetu ambacho kilichopo London, kwa hiyo walioko pale wanaweza wakafika katika kituo hicho na kuweza kubadilisha. Lakini Ufaransa tuna Paris, Marekani tuna vituo viwili kwa maana ya Washington DC pamoja na New York. Canada tuna kituo chetu kilicho Ottawa, lakini Israeli tuna kituo ambacho kiko Tel Aviv. Saudi Arabia tuna vituo viwili kwa maana ya Jeddah pamoja na Riyadh. Komoro tuna kituo chetu kilicho Moroni. Kenya tuna vituo viwili kwa maana ya Nairobi pamoja na Mombasa. Ujerumani, Berlin na pamoja vile The Hague. Lakini Ubelgiji tuna Brussels, Zambia Lusaka, India New Delhi, Malawi Lilongwe, China tuna ubalozi wetu ulioko Beijing, Malaysia tuna ubalozi wetu ulioko Kuala Lumpur, India ya kituo kilichoko New Delhi. Kwa hiyo pamoja na Afrika Kusini, Msumbiji, Zimbabwe, hizo zote tukichukulia balozi zote ambazo 44, nimetaja tu chache, lakini balozi zote kwa kifupi ni kwamba balozi zote ambazo ziko za Tanzania zilizoko nje ya nchi. Kwa taarifa zaidi anaweza katembelea sasa tovuti ya idara yetu ya uhamiaji ambayo www.immigration.go.tz. Kuna orodha ya balozi ambazo tayari mifumo hii imeweza kuunganishiwa. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tumeanza hivyo. Kwa hiyo kwa Watanzania walioko nje ya nchi tunafahamu kwamba si nchi zote ambazo zina ubalozi wa Tanzania. Kwa hiyo wanashauriwa kwamba watu waweze kutumia balozi zilizoko karibu. Kwa hiyo kama uko katika nchi ambazo kuna ubalozi wa karibu, basi unaweza kufanya mawasiliano na balozi hizo. Lakini vile vile kwa wale Watanzania ambao wanaweza kupata fursa ya kuweza kuja nyumbani, vile vile wanaweza kutumia vituo vyetu ambavyo viko hapa nyumbani kama waombaji walioko ndani ya nchi. Hii tuseme kwamba ni awamu ya kwanza tu kwa watu ambao wako nje ya nchi, lakini bado taratibu serikali inaendelea kuweza kukamilisha utaratibu kama tunaweza tukawa na mobile kit kwa maana ya kwamba ni mfumo huo huo lakini ambao uko katika njia ya mobile ambao wa kuweza kuwafikia wale Watanzania walioko mbali kidogo au zile nje ya nchi ambazo ziko mbali pamoja na ule ubalozi. Kwa hiyo hiyo nasema tu kwa hatua ya awali tayari tumeshaweza kufunga mifumo hiyo katika balozi zetu, na tayari taratibu zinaendelea kuweza kwa ajili ya kuweza kupata hizo mobile kit. Hapo utaratibu utakapokuwa umekamilika, basi wale walioko mbali na ubalozi wanaweza kupata huduma hiyo. Lakini kwa sasa hivi ni washauri kwamba watumie balozi zetu zote nje ya nchi, lakini kwa kufika wao wenyewe pale au zile balozi za jirani, na wale watakayopata fursa ya kuja hapa nyumbani basi wanakaribishwa na kuweza kuwasaidia. Aliseme tu kwamba kwa waombaji wetu wa nje, tayari idara ya uhamiaji imeweza kuweka mazingira rafiki kwa wao watakapokuwa wale ambao watapata fursa ya kuweza kufika hapa nyumbani basi kuweza kufanya maombi yao kwa njia ambayo nasema kama ni kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunaweza kuwapa kipaumbele zaidi watakapofika hapa, kwa sababu tunajua kwamba wao wenyewe wana shughuli zao za kuweza kujitafutia riziki nje ya nchi. Kwa hiyo na sisi vile vile kama idara ya uhamiaji tuko pamoja kuweza kuwawezesha wao kuweza kupata pasipoti zao kwa haraka na kuweza kwenda kufikia malengo yao huko nje ya nchi. Tuna changamoto kwa watu wa nje kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi Huduma hii inapatikana katika balozi zetu zote 44 zilizoko nje ya nchi. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanachoweza kufanya kwamba Watanzania hao ni lazima waweze kufika katika ubalozi wetu wowote ule nje ya nchi waweze kuweza kubadilishiwa pasipoti zao. Lakini niseme tu kwamba swala la ukomo wa passport bado liko pale pale kwamba tarehe 30 ifikapo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2020 kwamba huwezi kuitumia passport hii kuweza kusafiri nje ya nchi. Kwa watu wa nje labda kama tunaweza tukapata maelekezo mengine baadaye atakapokuwa, kwa maana ya mtu kuweza kurejea kuja nyumbani kama kutakuwa na taratibu hizo, lakini sisi bado tunaendelea kulifanyia kazi na tunaweza muda utakapofikia basi tunaweza tukatoa maelekezo mengine. Lakini ni dhahiri wazi kwamba kutoka hapa nchini kuelekea nje ya nchi ukiwa na passport ya zamani ifikapo tarehe 1 mwezi wa pili, hilo litakuwa haliwezekani. Zoezi linaendelea vizuri, mwitikio ni mkubwa zaidi kama ulivyoweza kuona hapo, kama watu wameweza kujitokeza wengi zaidi, lakini si hapa tu, katika vituo vyetu vyote 31 vilivyoko hapa. Lakini na taarifa tulizozipata kutoka katika balozi zetu mbalimbali kwamba zoezi linaendelea vizuri, kwa maana watu wanajitokeza kwa ajili ya kuweza kuomba pasipoti hizo, na maombi yao yanatumwa hapa na sisi huwa mara nyingi tunazifanyia kazi kwa haraka zaidi kwa ajili ya kuweza kurejesha pasipoti zao hiyo. Kwa hiyo niseme tu mpaka ilipofika tarehe tangu kuzinduliwa kwake tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2018 hadi tarehe 30 mwezi 31 mwezi wa 12 mwaka 2019, jumla ya Watanzania 239,446 waliweza kupatiwa pasipoti hizi za kielektroniki. Kwa hiyo tunaona kwamba ni idadi kubwa ambayo imeweza kufikiwa katika kipindi cha miaka miwili.
Kuhusiana na swala zima la ukomo wa pasipoti za zamani, kuna wengine utakuta labda wanaweza wakachelewa ndani ya muda huu ambao mmeuweka. Je, kutakuwa kuna uendelevu wa kuendelea kubadilishiwa kupata hizi mpya au katika ukomo huo mnafunga kila kitu?
Ieleweke wazi kwamba tarehe 31 Januari mwaka 2020, mwisho wa mwezi huu, ni kusitishwa kwa matumizi ya pasipoti ya zamani. Lakini zoezi la ubadilishaji wa pasipoti za zamani hizi mpya hili ni endelevu, kwa maana mtu anaweza akabadilisha pasipoti yake wakati wowote ule atakapoona yeye kwamba ana uhitaji wa kuweza kufanya hivi. Kwa hiyo niseme kwamba zoezi tayari tumeshalifungua na litaendelea. Tunachositisha ni matumizi ya pasipoti zile za zamani ambazo zinasomeka kwa mashine, lakini kwa hizi mpya tumeshafungua zoezi na leo ni endelevu. Kwa hiyo mtu anaweza kubadilisha pasipoti yake ili kuweza kupata pasipoti mpya wakati wowote ule.